Yaani ni bora nimekukuta. Kila nikikufuata unanikimbia, kila nikija nyumbani kwako sikukuti, kila nikiulizia huku haupo. Simu zangu umeshaniblock kila sehemu, nikikupigia haupatikani.
Hamna.
Hamna. Haya, hiyo hela yangu ina muda gani mpaka leo sasa? Uliniambia mimi hela yako nipe leo tu, nipe wiki moja tunakuletea. Haya, mpaka leo hela na miezi 5, shilingi 30,000 na miezi 5 kweli Rozi?
Mm.
Haya Alex, mimi na kosa langu kukopesha hela au kosa langu ni kufanya nini kwako? Mbona sasa inakuwa kama ni vita sasa?
Sikiliza kakaangu, usinifikirie vibaya.
Kwanza unaongeaje na mimi umekaa afu mimi ndo nakudai. Yaani mimi mdai, mimi naidai hela nimesimama, wewe unaidai umekaa umerelax. Hebu nyanyuka kwanza. Yaani mimi nimetoka huko na nimetembea kwa miguu mpaka hapa kukufuata wewe, kila sehemu napita ili nikuone na kukuta wapi? Umekaa. Eh?
Yaani mimi sifanyi kusudi, ungejua mimi mwenyewe nimehangaika huko bado sijapata. Nikipata nitakupa hela yako Alex.
Hivyo wewe mwili wote uliokuwa nao mzuri hivyo unakosa hata mtu akukupa hela barabarani kweli wewe? Wewe unatembea dunia gani? Hivyo ulivyokuwa unashindwa kupata shilingi 30,000 kweli ya kununua?
Si ndio maana nimekwambia basi nipe hata siku 2 nitakupa hela yako, nitakupa.
Ah, we. Hilo haliwezekani kwa leo.
Haki ya Mungu sasa hivi nitakupa, nitakupa kaka.
Ah, haiwezekani Rozi. Rozi, nikupe tena siku 2.
Nipe siku 2, sasa mimi nitapata wapi hela leo?
Ah, we.
Mimi leo kakangu sina hela, mimi mwenyewe sijala tangu asubuhi.
Ah. Yaani leo fanya ufanyavyo hapo tulipokuwa mimi na wewe sasa hivi hapa. Kwanza mume wako yupo ndani au hayupo?
Hayupo.
Ah, sasa ndo vizuri hiyo.
Mhm. Eh.
Fanya unavyofanya hapa hapa tulipokuwa, itoke hela yangu niondoke nayo.
Eh.
Kama huna hela yangu uniambie kabisa naipataje hela yangu, lakini siwezi kukupa siku 2 na wala siwezi kuondoka bila hela yangu.
Eh. Basi sasa mimi pesa naishia kwambia nipe siku 2 na kuahidi vile mume wangu akija leo utaikuta kesho.
Unafanyaje? Ah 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 ah, hiyo haipo hiyo, hiyo hamna.
Naomba nisaidie. Mimi sasa ndani sina hela, mimi nitafanyaje?
Utafanyaje alafu ndio uko hivyo? Utafanyaje mwili umekaa hivyo? Nitafanyaje? Ah ah.
Sasa kwani Alex unatakaje?
Tumalize. Mimi nataka hela yangu.
Mimi hela hapa sina.
Kwanza na wewe mtu mzima. Wewe Rozi, wewe kila siku kweli. Ni watu kuniambia. Mume wako mwenyewe kwani ameendaje?
Ameondoka huko kwa familia yake kaenda kumwona mamake anaumwa tangu asubuhi, anarudi usiku sana.
Saa ngapi kaondoka saa ngapi? Oh, unataka kuniambia nyumbani hakuna mtu yote?
Ah ah.
Kabisa.
Hamna mtu, nimekaa tu peke yangu.
Kabisa.
Eh, niko peke yangu, nilikuwa nimekaa hapa na punga punga upepo.
Sasa sikiliza, sasa sikiliza Rozi.
Eh.
Tufanye iwe siri lakini.
Mhm. Siri gani hiyo?
Ah, sasa taratibu, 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 tulia.
Sawa,
Siri inakuwa ya kwako na ya kwangu.
kwako. Mhm.
Kama kule hakuna mtu,
Mm.
nipe basi hata mimi kidogo.
Ah, jamani.
Nipe hata kidogo tu. Mimi nakusamehe deni, tutakuwa tumemalizana kabisa. Sikudai kabisa, ni kabisa kabisa.
Wewe utaambia watu bwana, mimi sitaambii.
Kidogo tu. Siwezi kuambia watu kweli, siwezi kuambia.
Utawaambia, utawaambia.
Mimi nipe kidogo tu, kidogo tu, yani ukinipa mimi kidogo, simwambii mtu yoyote.
Kweli,
Na deni lenyewe nakusamehe. Na ukitaka kukopa tena ni wiki inakuja njoo uniambie nikukopeshe tena na nyingine.
kweli. Alex bwana, kweli.
Kweli? Mimi nakwambia kweli, kwa mimi nishakudanganya.
Lakini usije kumwambia mume wangu, usije kumwambia mume wangu.
Hakuna mtu yote ndani kabisa.
Hakuna, hakuna mtu yeyote.
Hakuna mtu kabisa.
Una hakika lakini utanisamea ile deni?
Mimi nakusamehe, siwezi kuambia mtu.
Una uhakika? Mimi nakupa kidogo tu, kwa sababu tusije tukakutwa, sawa?
Kweli. Siwezi. Wako taifa.